Wanawake wanapitia kwenye changamoto mbalimbali za udhalilishaji kwenye mitandao ya kijamii, lakini kupitia fursa hii ya tuliojifunza hapa itapelekea kusaidia wanawake kuweza kupata awareness kwamba waweze kubadilisha mitazamo yao juu ya ule unyanyasaji wa kijinsia kupitia mitandao ya kijamii. Na kupitia mafunzo haya tumeweza kujifunza kwamba mwanamke atumie hatua gani au afanye nini, kwa mfano kuripoti polisi, kuweza kumtafuta mtu au kufuata zile sheria mbalimbali ambazo zitamfanya katika safe line na kupitia mitandao ya kijamii, kwamba matumizi ya mitandao ya kijamii ni haki ya kila mmoja kuweza kutumia, ikiwa tu mtu hataweza kuova, yani ile kupitiliza yale matumizi ambayo yanayotakiwa. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya tumeweza kupata kwamba wanawake kwa asilimia kubwa, not in all in Tanzania but in worldwide, kwamba anapoposti kitu au anapofanya chochote kile kwenye mitandao anakuwa harassed na jamii, lakini tofauti na kwa upande wa wanaume. Lakini now we need equal, nataka usawa kwa kila kitu, usawa kwa kila jenda, kwamba mwanamke naye akiposti kitu chake aweze kuheshimiwa, kwa sababu mtu anapoposti anaposti purposely, kwa mfano labda katika masuala ya kibiashara, katika masuala ya burudani na kadhalika.
Hivyo sisi kama wanaume, kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kufanya ni kuhakikisha tunaamini unyanyasaji wowote ule wa kimtandao ambao anafanyiwa mwanamke, tuweke kwenye imani zetu kuwa ni suala la dhambi. Lakini pia vile vile, kwa mujibu wa tamaduni na mila zetu za Kitanzania, unyanyasaji wa aina yoyote ule ambao unamdhalilisha mwanamke hauruhusiwi kwa mujibu wa mila zetu na tamaduni zetu za Kitanzania, kwa sababu kumdhalilisha mwanamke kunakwenda kinyume na tamaduni na mila zetu. Lakini ambacho tunaweza kufanya kingine ni kuhakikisha tunasimama na kuzuia vitendo vyote vile vya unyanyasaji ambavyo vinakuwa vinafanyika kwa njia mtandaoni. Unyanyasaji huo tunaweza kufanya kwa kuandaa mafunzo mbalimbali ya kuwaelimisha wanaume wenzetu namna gani wanaweza kufanya, lakini pia vile vile kuwaelimisha wanawake kwamba wasikubali kufanyiwa aina yoyote ile ya ukatili na wanaume.
Lengo maalum la kuwa na hii semina ni kusaidia wanawake waweze kujua elimu zaidi kuhusu mtandao. Kuna mambo mengi mitandaoni na wanapaswa wajue sheria zinazowalinda kutokana na haya matatizo yanayotokea. Na tumelenga wanawake kwa sababu hata sasa hivi dunia sasa tunavyoona watu wengi wanaopitia matatizo mengi mitandaoni ni wanawake. Unyanyasaji unatokea mwingi. So wakielewa zaidi kuhusu sheria za mitandaoni wanaweza wakajilinda kwa njia moja au nyingine.
Vitu kama digital storytelling, vitu kama digital graphic designing, vitu kama data science, ambavyo hivyo vitu kwa moja kwa moja vinanisaidia katika kujenga jamii yangu. Nitaweza kunijenga vyema na niweze kuviendeleza vyema vile vitu vyote nilivyovijifunza.
Mimi nilikuwa ni mshiriki wa semina iliyotokea kuanzia Jumatatu hadi leo, na tumejifunza vile wanawake wanaweza wakasaidika ambao wananyanyasika kwenye mtandao wa kijamii, na tumefundishwa kuwa sisi wanawake ndio tuwe sauti kwa wanawake wengine kuwasaidia wanaonyanyasika kwenye mitandao ya kijamii. Na kuna application mbalimbali ambayo tumefundishwa tukaonyeshwa jinsi ya kutumia kusaidia wanawake wengine wanaonyanyasika, na pia wanawake wamefundishwa jinsi picha gani za kupost kwenye mitandao na sehemu mbalimbali ambao wanaweza katoa ripoti kwa mambo ya unyanyasaji yanayofanyika kwa wanawake wengine.